What's up guys, leo tumekuja maeneo ya beach. Maeneo ni yale yale tu ya Naivasha. Naona hapo hivyo. So teremke huko chini na ambayo I have to go through this, tunaenda na hiyo inaitwa aje? Inaitwa rough road eh? Tunaenda kwenye beach bana, unajua we don't know how to swim but you know it's good just to have some feeling ya kwenda mahali kama hii. Sasa ndio nione wamama wakiwa uchi. Ah! Eh? Najua tumezoea zile zetu za nyumbani zinakuanga za dufu mpararo. No, where I come from, maji tu ile tu mzuri tu kwenye watu wanakujanga wanaingiaingia kwa maji wanaswim, wanatoa manguo wanabaki uchi. Inside za huko ndani when you are nearing Uganda eh? So sijakuwa na hiyo feeling sana ya kwenda huko but now huko Naivasha, acha tu tuone mambo inakaaje kwa hizi beaches. This is a public beach. Ndio tuone inakaaje. Jana we were in a very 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 expensive hotel. Lakini hatungeingia kwa maji but today acha tufike pale kwenye hii public beach ambayo iko haya maeneo ya Naivasha, tuone mambo inakuwa namna gani eh? Watu wanakuja wanatoa wanabaki na morara and then mnaingia dufu mpararo ama namna gani? No, I don't know to swim bwana. Na sasa niko 35. So this is the rough road man. Acha tufike huko chini tuone mambo itakuwa namna gani. JJ Masiga, if you haven't subscribed to my YouTube channel, guys, make sure that you do so. Acha tufike kwenye public beach tuone mambo iko namna gani. Eh? Hapa hakuna mtu mwenye amebeba bikini. Eh? Guys, do you have bikinis? Yeah. Ah, uko na bikini msee? Uko na bikini?
Iko hapo. Kuingia hivyo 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 hivyo.
Kuingia ni hivyo hivyo man.
Unaingia tu hivyo hivyo hivi hivi hivi. Unaingia ukipoint. Yo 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 yo.
Sisi bikini unatoa kila kitu unaingia kama wa muziki.
Ukipoint. Unaingia na mvinyo. Ndio jamaa anaweza peana watu. Yaani umeenda mahali una loli, lakini sasa unajipata uko mtandaoni. Eh? Ulikuwa mahali last seen mahali.
Nakuanika.
Wanakuanika kabisa.
Ah, bana hii muhimu sana bwana.
Umeacha hujalipa rent mahali alafu landlord anaona unapiga sherehe.
Ah. Yeye pia akitaka kutembea kuja atembee bwana, acha kusumbua watu.
Naongeza kifuli ya tatu.
Haika kufuli tatu obvious.
Jojo, hii inaenda beach, inaenda beach.
Na hii maji iko mbio. Ah, iko mbio sana bwana.
Inaingia huko yote.
Eh? Haya maji yanaenda kwenye bichi. Yanaenda kwenye bichi haya maji. Eh?
Kuanika
Ni kichwa, hii ni place nzuri ya kufuga kuku.
Kama alikuwa ameweka watu wanakuja kwenye beach kutulia, wanakuja wana rent nyumba for some time if you want to unwind.
There is a lot to see, guys. Tafuta pesa, tenga, tembea Kenya. There is a lot to see.
Kama uko pale Western na hujai experience vitu kama hizi.
This is Naivasha.
Unajua West yeah. Unajua Western shamba ni mingi bwana. Uza plot moja kuja kaa huku miezi 9. Eh? Hiyo pesa inaweza kusustain.
The whole year.
Si kuna hadi kuna nyumba za mtu kuishi za nini?
Usiseme bei.
Za oh.
Iko pocket friendly.
Iko pocket friendly, si ndio? Ah, very nice. Kubwa. Great. Very nice. Ni msandudi msee. Eh? Anatafuta life.
Tumepaki nyuma. Tumepaki nyuma.
Wewe. Yeye anaweza ku
Wale wanakupigia honi usiku, unaona ni kapikipiki kadogo nasonga kando kidogo hivi.
Kwani huku pia kuna mlo? Huku ni kama kuna food, si ndio?
Huko kuna food.
Huku ni kama kuna food. Juu unaona kama kuna biashara za watu.
Kuni zimeingia. Kwa hivyo definitely
Kuna biashara za watu huku ndani.
Public beach ya Mombasa, machipo, vibanzi zinapikwa hapo.
kwanza pale
Mimi my interest ni kuona tu mama akiwa uchi.
kuna kashata unaingia kwa maji, my friend.
That is my business of the day.
Hata kama utaingia na simu, unaingia kwa
AOB.
Nudity, nudity, nudity.
maji. Na usifike huko ukaanza kupiga picha, unajua kupiga mtu picha ya mtu utakuwa
Hiyo ndio AOB.
Ni ukweli.
una breach data.
Ah.
Hakuna bana.
Oh yeah.
This is a public beach. If you want a private beach,
Public beach, you don't go and start taking photos of people.
na mmeshiba bwana.
Unless tukidefine tena public.
Huh?
Ndio hii hapa.
Kula tumekula.
Everybody, the stomach is protruding. Hmm? Hmm? Hmm?
Ni venye tunatembea in italics. So,
We are all Vales.
Ah!
Sisi ni Vales.
we are tunatembea in italics.
Vales.
The guy in italics, eh?
My name is Collins Vales.
Wale wale.
Collins Vales.
Oh yeah.
Huku nyuma naona mtu wa jike anakuja, lakini sijamkosea. So sijaona mahali kwenye ameandika like you don't have to do what?
Na
You don't have to shoot. So
you should to kill.
for me, eh?
Kama mtu ya serikali pia inakuja na nini kuingia kwa
Public. Public. Kuja public.
yao.
Guys, we are heading to the beach.
Kisha
Hapo tu mbele, I think you can see hapo mahali kuna sijui ni color ya blue ama I think kitu kama color ya blue. Twende tukuwe na feeling of how bana hivi vitu inakuanga namna gani.
Kona ka vest mse. Natoa vest bro. Naenda ku Jojo we rada we.
Ah!
Wanachukua.
Sijaonyesha mahali msee.
Nataka kuanika mtambo.
Gogigo.
Ngongingo.
Nataka kuonyesha gogigo.
Na mimi naenda kutoa hii t-shirt by the way.
Ni tu na longi.
Lakini unaona public utapata hizi uliibiwa.
Hata unaweza pata
Bana, utakaa hapa bro. Utateseka.
jioni, but cost nilikuwa naona wanauza hapo shorts nini nini, alafu unachukua nguo zako unachukua unaweka tu kando ya nini hapo.
Wanauza hapo nje. Una lock mahali unalipia.
Lakini si ni expensive ama?
Na storage ni pesa kidogo, hata 50 shillings.
Storage si expensive. Storage si.
Mumeweka mambo zenu zote hapo.
Unalipia storage.
Na ukiingia zile beach za hoteli zile kama hiyo Paradise, Hilton, ilikuwa na ingine hapo inajiita nini? Hiyo ulikuwa unaacha tu hapo nguo kwa beach hapo. Sababu ni nini yao? Ni beach yao. Ona kuna watu wanaishi huku.
Okay, sasa sisi tunaelekea kwenye beach. Eh? Tunaelekea kwenye beach. I think now we have made it in life, eh? From Western to the beach.
Nairobi to the capital city and then to Russia.
Hey, hey. Noma sana.
Ndiye next tutawapeleka sasa Mombasa.
Yeah. Next we are taking you guys to
Unajua mimi sikuwa nimepost nini jana. Vala akaniambia, Val, akaniambia, Jogesi ameanika kila kitu.
Mombasa. Nani? Wapi? Kwa na aliona wapi mimi ananga.
Aliniambia hivyo, sasa alikuwa anaona nini? Sijui. Na saa zingine either ulipost na nani?
Jojo si record watu mse. Mimi nakwambia tu.
Ulipost nini?
So guys, I thought nikuja huku nitakuja nione kama watu wanaogelea na vitu kama hizo. So tumefika hii public beach ya hapa Naivasha, but hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu. Ni samaki tu. Ndio watu wanauza na some boat rides. Hata hakuna watu wakuja kuenjoy hapa. I think the restaurants ni mingi na watu ni wachache. And also hakuna kitu yenye no watu wanakuwa offered. Hakuna kuogelea, hakuna kitu ina make it so interesting, yeah? Yeah. So I think ni hivyo tu. I'm disappointed sijaona wamama wakiogelea. Sijaona wamama wakiogelea bana, eh? Hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja kuona, but unfortunately, eh?
Hey guys,
Unfortunately hakuna.
we thought this public beach kama Mombasa ama Kisumu tutapata watu wanapiga binzi kidogo. To our disappointment, it's only boat rides.
Bana. Boats bana. With so many restaurants.
It's so many, not actually, yeah, the hoteli ni mingi.
Hoteli ni mingi, watu hawako.
Acha tusitumie jina restaurant kwa sababu ni hoteli.
Si restaurants ndio. Vibanda.
Hoteli ama maeneo ya kukula.
Maeneo ya kula ni mingi, alafu hakuna mahali pa watu kuenjoy, kurelax, kufanya
Hakuna mahali pa watu kutulia. It's not public like the name public suggests, but it's a place you can pass by, not a place you can.
yeah, but the place is boring. At least kama unataka maybe.
Very, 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 very,
It's boring, eh? It's boring, it's boring, it's boring, man.
very boring. Hebu nipige picha kama nimeegemea hii mti.
Mti wa baobabu ama si huo unaitwanga baobabu.
Niangukie.
Yeah, so thank you so much for watching. My name is JJ Masiga and I really appreciate for your time. If you haven't subscribed to my YouTube channel, guys, just make sure that you do so. Till next time, peace out.